Bana, hakika siku zinakimbia, siku zinakwenda kwa kasi sana. 2015 tu pale 16, Tiffah alikuwa ni binti mdogo sana, hana meno na mapengo na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi Tiffah ambaye tunamuona sasa hivi, watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz ajiandae kupokea mahali muda si mrefu, kwa sababu ya jinsi ambavyo Tiffah anazidi kukua kwa kasi sana. Sasa kuna video mbalimbali ambazo zimesambaa Instagram zikionyesha namna ambavyo Tiffah sasa hivi amekuwa mdada, na of course ni mtu ambaye anajielewa kabisa kwa sasa hivi. Unajua picha za Tiffah za 2022 ukija kulinganisha na picha za sasa hivi ni tofauti kabisa, kuna ukuaji wa kiasi kikubwa sana hata 2024. Na unajua sasa hivi haonekani mara kwa mara, ndio maana akionekana tu inakuwa ni rahisi sana Watanzania kushangaa na kuona kwamba Tiffah amekuwa mdada mkubwa sana. Mimi ninakumbuka Tiffah alikuja Tanzania hapa, ilikuwa ni mwezi wa kwanza, alikuja Disemba mwaka jana, amekaa kuanzia Disemba hadi mwaka huu mwanzoni kabisa pale. Tiffah bado alikuwa ni mdogo mdogo, lakini sasa hivi baada ya miezi michache tu Tiffah amekuwa mkubwa na ana afya njema kabisa. Watanzania wanampongeza sana Zari kwenye swala zima la kumlea mtoto huyu vizuri kabisa, hadi sasa hivi ameshakuwa mdada hivyo na ni mtu ambaye anajielewa vizuri kabisa. Ndio maana watu wengi wanasema Zari, kwa hili tunakupongeza sana kwa jinsi ambavyo umehendo kulea watoto hawa kama single mother, lakini watoto hawa bado wanazidi kupendeza na wanazidi kukua katika hali nzuri kabisa. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanampongeza sana Zari the Boss Lady, lakini wanasema itabidi huyu mtoto tuwe tunamuona mara kwa mara, na hiyo itatufanya sisi Watanzania tusishangae sana ukuaji wake, kwa sababu unajua hadi sasa hivi alikuwa hajaonekana sana mtandaoni, ndio maana ameonekana ghafla tu hapa na kila mmoja anashangazwa na muonekano wa Tiffah jinsi ambavyo amekuwa na vitu kama hivyo. Sasa imagine kwamba Tiffah asipoonekana mtandaoni kwa miezi hata 10 au 6, of course asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi kwamba kutakuwa kuna ukuaji mkubwa sana, kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwenye muonekano wa Tiffah, kwa sababu hapa alikuwa hajaonekana siku kadhaa tu na ameonekana juzi hapa. Kila mmoja anashangazwa na ukuaji wa Tiffah jinsi alivyokuwa mdada sasa hivi. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali.